Good morning mtu wangu wa karibu sana, karibu popote pale ulipo leo ikiwa ni Septemba 4 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Tanzania kutoka hapa Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutumo. Asante sana kwa wewe ambaye kila wakati unazidi kuisubscribe channel yetu, ni jambo jema ambalo unalifanya. Kikubwa tu usisahau vile vile kushare, kulike na kubonyeza alama kengele ili kuzidi kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Karibu. Nianze kulitazama gazeti la Mwananchi lenyewe laandika mpambano wa hoja nne uraisi ni za utatuzi wa changamoto za ajira, kilimo, usafiri na maji. Magufuli, Membe na Lissu waendelea kuchanja mbuga. Laandika hivyo gazeti la Mwananchi. Watatu wafariki kwa kula chakula chenye sumu, 49 walazwa. No? Wagombea ubunge 57 wapiga kambi Dodoma. Gazeti lenyewe la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli nipeni baada ya miaka 10, ukurasa wa pili. NCCR Mageuzi kuzindua kampeni kesho, ukurasa wa 3. Tanzania yazidi kung'ara uchumi duniani, ukurasa wa pili. Serikali yatekeleza miradi 1423 ya maji ni katika ukurasa wa 3. Ikionekana habari picha ikimuonesha mwenyekiti mgombea wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mwenyekiti wa chama hicho na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa kwenye jukwaa akihutubia wananchi. Gazeti lenyewe la Nipashe laandika Magufuli awaahidi neema wakulima wafugaji. Mwandishi ITV afariki ghafla Dar es Salaam. Lissu aanika sababu 4 kuwania uraisi, ni katika kurasa wa 3. Membe atamba kumaliza tatizo la ajira na korosho. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku laandika Magufuli nipeni miaka 5 mjue utendaji wangu, ukurasa wa 4. Chadema kugeukia viwanja vya michezo ikichukua dola. Rungwe akaribisha wanaotaka ubwabu uzinduzi wa kampeni. Haya. Mbaroni kwa tuhuma mauaji ya muuguzi, ukurasa wa 3. Gazeti la Mtanzania laandika fikra yenyewe ya kinifu ili mwendo wa ahadi. JPM awaambie Watanzania watarajie maajabu miaka 5 ijayo. Membe ahidi kuondoa kinga ya viongozi. Lissu kurejesha viwanja vya michezo, ukurasa wa 4 na wa 5 utapata taarifa hiyo. Lakini shilingi bilioni 125 kuimarisha afya ya msingi nchini, ukurasa wa 3. Watatu Chadema mbaroni kwa tuhuma za kuchoma ofisi za chama chao Arusha, ukurasa wa 5. Nianze kulitazama gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma, mtazamaji wa Huwa TV, laandika kocha Simba akunwa na Sapog wa Yanga. Azam FC tunahitaji makombe tu 2020-21. Neymar akutwa na virusi vya corona, ukurasa wa 31. Hapa ikionekana habari picha ikimuonesha Chege, mwimbaji wa mziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava, akiwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ambaye wakiwa wanacheza ile kukata mapanga nyimbo moja hivi. Burudani ambazo zinapatikana, ambazo zinazidi kupatikana katika kampeni mbalimbali huko kwenye majukwaa ya wanasiasa. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa wake wa michezo na burudani laandika wachezaji wapasua kichwa kocha mpya Yanga, Mapinduzi abakiza wiki 2. Kwa haya yanayoendelea tutawazima midomo uwanjani Simba yo. Gazeti lenyewe la michezo laandika Ramos amgonkia Messi abaki baka. 7 hesabu zangu sasa kwa AF si Kagere. Ageukia mechi Jumapili akijivunia vipaji na morali huku akieleza mengi. Yanga yamaliza kazi kwa Prison. Gazeti lenyewe la Habari Leo ukurasa wake wa michezo na burudani andika Simba yatangaza hatari 2020-21. Kambi ya Yanga Kimbiji usipime. 8 za fuzu, 8 bora soka la wanawake. Lakini gazeti lenyewe la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma laandika nyota 14 wa kuchunga VPL. Tanzania Prison yaionya Yanga isijamini kwa usajili. Ukurasa wa Mwanasport ukurasa wake wa mbele kabisa laandika Simba waleteni. Kaonekana hapo TP Mazembe, Vita Club, Al Ahly na timu nyinginezo. Simba oh. Yanga yaanza na milioni 900 mezani. Tuisila Chama mtiani. Yanga yamgeuzia kipa Mfungaji. Messi anabaki bwana. Ukurasa wake wa nyuma Mwanaspoti laandika jamani, anabaki baba yake Messi amemaliza mchezo. Mwaka mmoja star huyo atabaki Barcelona kumaliza mkataba wake. Niseme asante sana mtazamaji wa Huwa TV ambaye umenifuatilia katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Septemba 4 mwaka 2020. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Kikubwa usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Steven Lutumo, uwe na Ijumaa njema.